Katika taarifa inayofungamana na masuala ya mfungo wa Waislamu ni kuwa Rais William Ruto ametoa ujumbe maalum wa nia njema kwa Waislamu kote nchini wanapojiandaa kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwa akiwakumbusha ni wakati mwafaka wa kutafakari kiroho, nidhamu binafsi na kujitolea kwa matendo ya uhisani. Rais amesisitiza umuhimu wa kufunga, kuomba na matendo mema katika mwezi huu uliobarikiwa, akitaja ni jukumu lao kama waumini kuimarisha jamii na kukuza umoja, akipongeza jumuiya ya Kiislamu kwa mchango wao nchini, akiwataka waendelee na moyo wa kusaidia wasiojiweza.
Kwa ndugu na dada zetu Waislamu, tunaposubiri kwa hamu kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunakumbushwa dhamani na umuhimu wa kipindi hiki kitakatifu. Mwenyezi Mungu katika Quran tukufu amesema kuwa ameifaradhisha saumu juu yenu kama ilivyofaradhishwa na waliowatangulia, ili mpate kumcha Mungu. Ramadhan si tu mwezi wa kujizuia na starehe, bali ni wakati wa ibada, sadaka, ukarimu na tafakari ya kina. Ni fursa adhimu kwa kila mmoja kujitakaza nafsi, kuimarisha imani na kujitolea katika matendo ya haki. Mnapoanza safari hii ya kiroho, nawahimiza muombee nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza, na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak.